Yeah. Ni Jumapili nyingine tena, Mungu wetu wa upendo ametuweka hapa MCT katika kipindi chetu cha jana na leo. Tunawakaribisheni sana ndugu wapendwa ambao mnatufuatilia kokote uliko duniani. Mungu wa neema na imani na wewe amekuweka pia. Tunaomba uambatane na sisi tunapokwenda kuanza kipindi hiki hapa saa 10 kamili mpaka kitakapohitimisha saa 12. Leo kama ada, tunayo mambo mengi sana ambayo tumekuandalia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukae pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunao shuhuda, tunao neno la Mungu, tunao wageni, tunao mambo mengi. Kama kawaida katika kipindi chetu, lengo na madhumuni ni kukukutanisha wewe na uso wa Bwana kwa kupitia njia hii ya tehama. Ebana, mwalimu, unawaambiaje watazamaji wetu tunapokwenda kuanza kabisa?
Nipo. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji na mwongozaji wa kipindi, nipende tu kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tangu wiki iliyopita na leo tena tumekuja na mambo mapya na mazuri zaidi.
Ndiyo mwalimu. Amen, amen, amen.
Au vipi?
Sana kabisa nawakaribisha tu watazamaji wetu na wasikilizaji wanaotufuatilia, msiondoke. Tuna kasi kama mnavyotuona na mwalimu tumechachanduka kweli kweli. Amini leo utapata burudani si ya kawaida. Si ya kawaida kwa kumaanisha. Kama kawaida kipindi chetu kinapenda sana kuwakutanisha waimbaji mbalimbali hapa, wanakuletea injili kwa njia ya uimbaji, lakini kwa wewe mpenzi wa uimbaji tunakuletea nyimbo za enzi zile, miaka ya 60 na kurudi nyuma kidogo, nyimbo za sasa. Naamini kwa kiasi kikubwa utabarikiwa sana sana tena sana. Lakini katika neno la Mungu tutakuwa na mchungaji Constantine Mkandya. Hii ni wiki ya tatu mfululizo akileta ujumbe wa neno la Mungu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu kipindi chetu kitakapokuwa kikiendelea, tutakopa watumishi mbalimbali kutoka ndani na nje ya kanisa letu la AICT. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka katika kanisa kuu la Makongoro hapa Mwanza kupitia kituo chako kabisa ukipendacho MCT Makongoro Channel TV, kutoka Makongoro Choir streaming live Facebook. Karibu sana, alika wale waliopo na wasiokuwepo katika kipindi hiki ili wapate mema na neema za Bwana. Mwalimu, unawaambiaje watazamaji kwa mara nyingine?
Mimi nawaambia asante kwa kunipa hiyo nafasi. Nipende tu kuongeza moja kwamba kuna nafasi pia ya wanakwaya wale ambao watapenda kuweza kusema neno moja au mawili kwenye kwaya zao, basi wanaweza kufanya mawasiliano hapo baadaye ili tuweze kuwapangia nafasi. Ni ndio nafasi pekee nzuri ya kuweza kufanya wao wajitangaze au wahubiri kupitia njia ya channel yetu. Eti bwana.
Sasa wape tu mawasiliano moja kwa moja ili wasiweze kusumbuka sana. Kwa namba ya WhatsApp andika 0684 79 16 02. Utatupata kwa WhatsApp, lakini hata kwa message yoyote ukitumia hapo tutaiona, tutaifanyia kazi. Kwa wewe mwimbaji, mhubiri, unapenda kushare nasi katika kipindi chetu, tupate kwa namba hiyo. Lakini pia hata kwenye akaunti yetu hii, join box, tuandikie chochote, tutakutimizia. Lakini kama una wimbo upendao kutoka kwaya mbalimbali ambazo tunazileta hapa, kifano kwa leo mwalimu, tuna kina nani?
Leo kuna kitu chenyewe.
Ese.
Wazee wa kazi.
Nikajua wazee wa mjini.
Hapana.
Huwa unamaanisha wazee wa kazi.
Wahenga wa miaka Makongoro.
Kwaya kuu.
Endelea.
Unataka kusahau mwalimu?
Haikuu lazima iwepo.
Hii ndio kwaya kuu ya kanisa kuu la Makongoro, makao makuu ya AICT
Ma ngo sawa.
Koro. Amen. Usiondoke, ubaki nasi. Kabla tujaendelea sana, tumkaribishe mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa kwaya hii ambao utakuwa naye leo live hapa, aje tuweke kwa Bwana kwa maombi. Mwenyekiti, karibu sana kwa maombi.
Asante, asante, asante mtumishi wa Mungu. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu, lazima tuite uwepo wa Bwana, maana ndiye tutaanza naye na tutamaliza pamoja naye. Ndugu zangu, nawakaribisha tuombe sasa. Baba Mwenyezi Mungu, uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba vitu vyote, lakini mwanadamu kampendelea kwa sababu ulimuumba kwa mapenzi yako na sura yako.
Tuko mbele zako sasa tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Mungu, tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi tunapoanza taratibu zetu. Baba, asante kwa nafasi hii kwa siku ya leo. Tujalie kuyafanya yote katika utukufu wa jina lako. Tunaomba haya kupitia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Asante sana mwenyekiti kwa maombi mazuri yenye utukufu. Tunakuomba msikilizaji na mtazamaji usiondoke kwa upako huo, naamini utabaki nasi. Mwalimu, wiki iliyoisha tuwakumbusha watazamaji wetu wapya, tulikuwa na wageni waimbaji.
Naam. Sawa. Sawa.
Hawa ni MVC
Vijana
Makong
kekundu.
wana Keusi.
Hapana, vyote mawili yanawahusu.
Wote hao tuna vijana, tunamaanisha ni vijana Makongoro kwaya ambao pia ni watoto wa kanisa hili. Tunaweza kusema ni vijana wetu kwa uimbaji, wanatuwakilisha vizuri.
Naam. Sawa.
Tulipokea maombi mengi ya nyimbo, lakini kutokana na muda wiki iliyopita hatukuweza kuwachezea. Tumeweka mipango mizuri, tutawarudisha hapa. Kwa hiyo usiondoke, tutakwambia ni lini na saa ngapi utawapata na nyimbo hizo utakwenda kuzipokea.
Vizuri, vizuri.
Mwalimu, mimi naenda kukupa nyimbo mchanganyiko, yaani zinapita huku zinatoka huku, zinaingia hapa zinatokea hapa.
Sawa. Inakwenda hivi. Inakwenda hivi. Lakini lengo ni nini?
Mwalimu,
Wasikilizaji waelewe nini?
wasikilizaji, tumesema kipindi chetu kinahusika na neno la Mungu. Kwa hiyo nyimbo tunazokuletea ni kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe wa neno la Mungu kupitia uimbaji. Sikiliza sauti, sikiliza maneno. Hatutakupa picha za uimbaji, lakini sikiliza ujumbe kwa dakika chache ambazo tunakuletea. Ni nyimbo kutoka
Mchanganyiko hapa hapa kwetu.
MC
Malizia.
T Makongoro Channel TV.
Asante. Asante. Asante sana.
Mwalimu, unaweza kucheza cheza kidogo.
Sasa no, huwezi kucheza bila muziki.
Haya.
Ninapenda kitu kianze kuwekwa pale mapema ili tuanze kuona nini tunachokisema kwa matendo na kwa kusikiliza. Hebu tuwekee nyimbo mchanganyiko, lakini ni mahubiri. Mahubiri ambayo yanagusa mioyo kutokana na sauti za waimbaji ambao tayari wameshajiandaa kwa hiyo. Tuwekee wimbo na nyimbo mchanganyiko kwa muda wa kutosha mpaka hapo tutakaposema basi.
Umepata mwalimu. Tunaanza na hawa wanaitwa AICT Nzega Town Choir, wimbo Amefufuka.
Hiyo ni mzee
Ga Town Choir.
au
Tumepata wimbo mmoja unasema amefufuka. Tukisema amefufuka, mwalimu, tunamaanisha nini?
Bwana Yesu alipolala pale siku tatu, baadaye akafufuka. Na hao ndio walivyotueleza kwa wimbo huu.
Amen, amen. Mwalimu uko vizuri.
Endelea kunipa manjonjo.
Sawa kabisa.
Wimbo mwingine
Wimbo mwingine tunaupata kutoka Nzega Town Choir, inasema Gethsemane.
ile ile, leta kazi.
Yesu kaenda kuomba na wanafunzi Petro naye Yakobo pia Yohana, akawaambia kesheni na mkiomba. Yesu kaenda kuomba na wanafunzi Petro naye Yakobo pia Yohana, akawaambia kesheni na mkiomba.
Hey, mbona niambie, utamu ulikuwa bado unaendelea, lakini basi pamoja na hayo nina hazina kubwa na nyingi kwa sababu ya kipindi chetu kuendelea na nyimbo hizo, wala sio Nzega Town Choir tu. Ningependa pia fundi mtambo wangu utubadilishie na kwaya nyingine tuweze kujua kwamba kuna kwaya zipi na zipi ambazo leo ndizo zitakazotuhubiri kupitia nyimbo zao. Umetuambia hapo ni mwanzo kabisa kwamba kulikuwa na kwaya ya kina mama, kwaya ya wito, ikaja vijana, na leo tuna kwaya ya Makongoro, lakini bado tuna nyimbo mchanganyiko kwa ajili ya kwaya zingine. Tuletee tena wimbo mwingine kutoka kwaya iliyopo katika mitambo yetu. Karibu sana.
Ikiwa watu wangu wakijinyenyekesha
Hao ni wakina mama AIC kwaya ya hapa Makongoro. Tulikuwa nao wiki mbili zilizopita na walikuwa katika channel yetu, walifanya vitu vizuri sana. Huu ni wimbo mmoja ambao walituimbia siku ile. Kwa hiyo Bwana Musa, unasema sijakosea?
Mwalimu, hujakosea. Huu wimbo unaitwa Ikiwa.
Ikiwa naam,
Nadhani umejieleza, na ilikuwa katika nyimbo
zile ambazo nyiko.
ni mchanga. Amen.
Asante sana.
Nyimbo mchanganyiko. Mwalimu, zimekwenda kuhitimika sasa. Tunaendelea.